Sasa tukimaliza kuondoa huu udongo huu wote, ndio mtapata sura ya mto Mirongo ukoje. Na wananchi wenzangu, baada ya kusafisha, basi kila mmoja awe ni mlinzi wa kutunza mazingira haya, kwa sababu athari zake zinaathiri kila mmoja wetu.
Kufanya usafi hivi kwanza itapunguza mafuriko ambayo tumekuwa tukiyaona yakitokea mara kwa mara, lakini hata kuna watu wengine walikuwa wakitumia kufanya vitendo vya uhalifu kupitia mto huu kwa sababu ulikuwa umejifunikwa funikwa, umejificha.
Ni jambo zuri sana, ila dosari yangu ni kwamba usafi uchafu ambao unasafishwa katika huu mtaro si uchafu wa muda mfupi, ni uchafu ambao upo mwaka mirefu, mpaka tunaona magugu pale, lakini naona wasishie tu leo.
Ni pamoja na malipo ya na malipo ikiwemo ni pamoja na yale malipo ya vikundi, mafuta na mambo kama hayo, huduma za dampo. Si tunajitahidi, na kama mmeona sasa hivi mjini, mmeona hali halisi ilivyo. Huyu mbia wetu ambaye tumenayo bia sasa hivi mmeona hata mfano hapa Nyamagana hapa nyuma ya gereji yetu bila kusafisha fire hapo. Siku hizi takataka hazipo. Umeona? Kwa hiyo ni mambo mengi, ni pamoja na mto Mirongo atakuja tuwaonyesha bwana tumefanya kazi hiyo na pamoja na usafi mkubwa wa mji. Lakini cha msingi ni kwamba wananchi wote sisi tunafanya hivi kwa maana ya kusafisha huu mto, ni kwa maana ya maslahi mapana ya wakazi wote wa jiji la Mwanza. Kwamba sababu kubwa ambayo imefanya mto huu ujae, kama mnavyoona silt nani layer ya mchanga hii hapa ambayo imeletwa na mvua, chini huku mnaona kuna kina kirefu. Sasa hivi fikiria ile layer hapa ilivyo, ni kwamba tangu mwaka 2007 huu mto ulikuwa haujawahi kufanyiwa usafi mkubwa kama tunaofanya sasa. Walichokuwa nakifanya, walikuwa kwenye layer ya mchanga kuna majani. Kama unaona upande wa kule kuna majani kule. Kwa hiyo wanakwenda wanafanya nini? Wanafyeka. Lakini wakifyeka wanafyeka kwenye layer ya mchanga, sio chini. Hapo kuna simenti ipo kabisa, inatoka huku mpaka huku. Yaani kuna slope fulani iko hivi hivi, alafu maji yanakutana katikati yanakwenda. Sasa tukimaliza kuondoa huu udongo huu wote, ndio mtapata sura ya mto Mirongo ukoje. Naona mashamba umeshagusa chini hapo. Ile simenti. Nyuma.
Yamo.
Unataka mpige kwanza.